Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania. Serikali imetoa siku 14 kwa wamiliki wa gereji bubu jijini Mwanza kuhamisha katika maeneo yasiyokuwa rasmi ili kukomesha biashara ya ngono inayoendeshwa na madada poa kwenye magari mabovu yaliyogeuzwa kuwa madanguro ya biashara hiyo. Kata ya Kirumba jijini Mwanza ni eneo linalotajwa kushamiri kwa biashara hiyo, huku wanafunzi wa shule za msingi ikiwemo Kitangiri wakitajwa kuwa katika tishio la maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Mipira hiyo imetajwa kutumiwa na wanafunzi hao kupuliza mdomoni kama maputo wanapokuwa kwenye michezo. Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Ilemela ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Hassan Masara, baada ya kubaini hali hiyo, inakutana na wamiliki wa gereji, kumbi za starehe na hoteli kukemea biashara hiyo pamoja na kupigaji wa mziki mkubwa inapotimia saa 6 usiku.
Katika mazingira ya zile shule kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto kubwa ambayo tumekuwa tunakabiliana nayo, changamoto ambayo hatutaki kuifanya kuwa mazoea, na sisi kama viongozi tuliopewa dhamana tunafikiri tuna deni na tunao wajibu wa kufanya yale yaliyo ndani ya uwezo wetu. Kwenye zile shule tuna wanafunzi zaidi ya 1500 ambao ni watoto wetu wote tulioko hapa ndani, lakini watoto wa jamii ambayo inatuzunguka. Tunafikiri kama wazazi tunalo jukumu la kulinda haki za wale watoto, na yako mambo tulipaswa tuwe tunayafanyia kazi. Nitumie nafasi hii kumshukuru mkurugenzi. Ziko baadhi ya hatua ambazo ofisi yake imeanza kuzichukua. Moja ni kujenga uzio ambao utakwenda kuwalinda na kuwapunguzia watoto wetu kuona vitu ambavyo kwa umri wao hawastahili kuviona. Kwa hiyo niwapongeze wale wote ambao wakati tunaanza mchakato wa kujenga ukuta kwa namna moja ama nyingine tumeshirikiana nao na tumeifanya hiyo kazi, na hapa tunapozungumza kazi inaendelea. Lakini sambamba na hilo, ofisi ya mbunge imeweka taa katika yale maeneo yanayozunguka kwenye zile shule zetu. Jumla ya taa 5 zimefungwa kwa ajili ya kuongeza mwanga ambao utaweka ulinzi wa yale maeneo, lakini pia utapunguza vitendo ambavyo vimekuwa ni kero na vimelalamikiwa kwa muda mrefu sana juu ya uwepo wa madada poa na makakapoa ambao wamekuwa wanajiuza na kufanya biashara zisizo halali za miili yao bila kufuata utaratibu. Baadhi ya wamiliki wa maeneo yale mmeweka magari ambayo hayatumiki. Magari yale yamekuwa dumped pale, na magari yale yanatumika kama sehemu ya gesti na sehemu za kuendesha biashara ambayo kimsingi wote tunapaswa tuunganishe nguvu ili kuweza kukemea jambo hili. Kwa hiyo nimewaita, na hata maelekezo wakati tunayatoa, tulitoa maelekezo tuwaite kwa majina na kwa idadi ya magari ambayo mnayamiliki ambayo hatuoni kama yana dalili ya leo wala kesho kama yanaweza yakaondoka kwenye maeneo yale. Sasa kwa sababu mmepangishwa, tukasema aliyewapangisha tuone aliwapa mikataba ya namna gani. Aliwapa mikataba ya kuja kutengeneza gereji magari au kuja kuhifadhi magari. Sasa hivi nikifunga kaski alafu akaja mtu akaniambia fungua, lazima niandikie barua. Kama niandikie barua ni aidha niletee barua ya kuniondoa hapa au ya kunibakiza hapa. Na kwa sababu najua wanaoagiza ni vishoka tu hapa katikati hapa, hatutakubali. Na ndio hiyo excessive power ambayo naizungumza hapo. Kwa sababu matusi na kashfa ambazo tunazipata huko kwa wananchi, yule mwenyekiti na timu yake anaijua, hayavumiliki. Tunatembea basi tu, lakini kimsingi tuko wazi. Na wanawaza sisi tunakuwa corrupted na hawa. Watalipa shilingi ngapi? Eti mkurugenzi? Yaani hiyo price tag ambayo DC unayo ya kuweza kupewa hela shilingi ngapi? Ambayo itanifanya mimi nilizike, nipoteze kibarua changu, nikiweke kwenye riski, niwe napokea hela ambayo mzee Antonio unanipa shilingi ngapi? Eti mzee Antonio unanipa shilingi ngapi ili mimi nikubali nipoteze kibarua changu? Hivi unajua mshahara unaopokea shilingi ngapi kama DC? Hivi unajua faida gani zilizoko ndani ya UDC huu ukiondoa huo mshahara?
Au ukurugenzi? Hatuwezi. Lakini tulirely kwenye hilo ambalo tulikuwa tunalizungumza. Sasa kwa sababu tunataka tuweke makubaliano, tutembee na hayo makubaliano.